Bwana asifiwe. Aliyetuumba atukuzwe. Aliyemwaga damu msalabani asifiwe. Na huu ndio ujumbe Mungu amenituma nije nizungumze na kanisa. Mungu ameniambia nije kusema hivi. Amesema hivi, kila mtu ahakikishe anajipatia utakaso kwa Bwana. Kila mtu, waambie watu wangu, kila mtu ahakikishe anajipatia utakaso kwa Bwana. Wakati anaongea maneno hayo, nikaanza kuona watu anawapitisha watu katika mizani. Naliona akipitisha watu katika mizani. Watu walipita, watu walipita, walipita, tukapita, tukapita. Wakati tunapita kwenye mizani, kasema uambie watu wangu, kila mtu ahakikishe anajipatia utakaso kwa Bwana. Kisha akasema, kesheni kila wakati mtapata kuokolewa. Kesheni kila wakati ili mpate kuokoka. Kila mtu aangalie uhusiano wake alionao na Mungu. Wakati unapokuwa peke yako, hakuna mtu yoyote. Yule Mungu unayemuita kwa namna ile unavyohusiana naye, huo ndio ushirika ulionao na Mungu. Nirudie. Kila mtu angalie uhusiano alionao yeye na Mungu. Yule Mungu unayemuita na kumuomba ukiwa peke yako, huo ndio uhusiano ulionao kati yako wewe na Mungu. Anza kuboresha kutoka hapo. Anza kuboresha kutoka hapo. Kitabu cha Luka sura 21 mstari wa 36. Msomaji apewe microphone.
Kitabu cha Luka 21 na 36. Biblia inasema, basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu.
Rudia tena.
Kitabu cha Luka sura 21 na mstari wa 36. Biblia inasema, basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu.
Kesheni ninyi kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka na kusimama mbele za Mungu. Mbele za mwana wa Adam ni mbele za Mungu. Anasema kazi zetu, vitu vingi, mahitaji yetu tulionayo yametufunika kwa kiwango ambacho kinachotuongoza kwenda mbele za Mungu linakuwa si neno. Ule uhitaji nilionao umetangulia mbele yangu, kwa hiyo neno la Mungu linakaa nyuma. Ninapokwenda mbele za Mungu, kinachonisukuma na kuniongoza ni ule uhitaji nilionao. Anasema hapana, huko ni kukosea. Neno la Mungu linatakiwa kukaa mbele, halafu likikaa mbele, neno la Mungu ni Mungu. Likikaa mbele ndilo linatakiwa liwe kiongozi. Kinachokinisukuma kwenda mbele za Mungu sio ule uhitaji wangu nilio nao. Weka uhitaji wa Mungu, namtaka Mungu. Naeleweka? Naeleweka? Asema mahitaji yetu mbalimbali tulionayo yametufunika kwa kiwango ambacho yamekaa mbele. Sasa neno la Mungu linakuwa nyuma. Sasa mahitaji yakikaa mbele yanafanyika kiongozi.
Aliye mbele ndiye kiongozi. Maana yake kinachonipush kwenda mbele za Mungu ni ule uhitaji nilio nao. Yeye anataka neno lake likae mbele, liwe kiongozi. Yeye neno lake Mungu akikaa mbele awe kiongozi, yeye atatusaidia mahitaji yaliyo nyuma kuyapata. Bwana asifiwe. Akasema Mungu umemweka wapi? Kila mtu, Mungu umemweka wapi? Mungu tumemweka wapi? Nafasi yake katika maisha yako, nafasi yake katika maisha yetu. Kila mtu na atafute sana uhusiano wake na Mungu. Mungu mbinguni atubariki. Na hilo ni neno la Bwana. Nimemaliza kufikisha ujumbe. Ninaamini tumeelewa. Ninaamini tumeelewa. Ninaamini tumeelewa. Bwana asifiwe tena. Tunaweza kusimama tukafanya maombi. Yesu karibu anarudi. Yesu karibu anarudi. Dunia na vitu vyake tutaviacha vyote. Kila tunachotafuta kwenye dunia vyote tutaviacha. Ni vizuri Mungu akapata nafasi ya kwanza. Cha kwanza, kila mtu ataenda mbele za Mungu kuomba kama alivyosikia. Sitakwambia uombe nini, kwa sababu maisha yetu hayafanani, mioyo yetu haifanani, fikra zetu hazifanani, hatufanani kabisa mbele za Mungu. Kwa kila mtu ataenda mbele za Mungu kuomba kama alivyosikia, alafu tutaomba kwa pamoja baada ya hapo. Tunaomba kijito cha utakaso. Naliona watu wakipitishwa kwenye mizani. Wakati anaongea, waambie watu, kila mtu ahakikishe anajipatia utakaso kwa Bwana. Wakati uliokubalika ni sasa. Wakati wa kutengeneza na Mungu ni sasa. Kesho nisiseme ningelijua. Ningelijua. Masikini roho yangu. Masikini roho yangu. Watu walipita kwenye mizani. Walipita kwenye mizani. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana, Bwana ana uwezo, Niingie mbinguni, nipe moyo safi Bwana, nipe moyo safi Bwana, niingie mbinguni kukaa milele nawe. Nipe moyo safi Bwana, niingie mbinguni, nipe moyo safi Bwana, unipe moyo safi Bwana, niingie mbinguni kukaa milele nawe. Tume nipe moyo, nipe moyo safi Bwana, niingie mbinguni, nipe, nipe moyo safi Bwana, nipe, nipe moyo safi Bwana, niingie mbinguni kukaa milele na. Muombe tena kwa njia ya wimbo tena. Nipe moyo safi Bwana, niingie mbinguni, unipe moyo safi Bwana, unipe, nipe moyo safi Bwana, niingie mbinguni, Bwana, kukaa milele nawe. Yesu niongoze, niongoze katika safari, nishike mkono Bwana, nipe, nipe moyo safi Bwana, niingie mbinguni, kukaa milele nawe. Naomba niongoze, niongoze katika safari, nishike mkono Bwana, kweli nipe, nipe moyo safi Bwana, niingie mbinguni kukaa milele nawe. Tuombe sote, omba kama ulivyosikia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wa utukufu, Mungu wa neema, Mungu wa baraka, wewe ni Mungu, ni nani mwingine wa rehema kama ulizo nazo wewe? Ni nani aliye na rehema, Mungu wa utukufu, kama ulizo nazo wewe? Baba, tunaanguka mbele zako asubuhi ya leo, tunaanguka mbele zako Mtakatifu Mungu uliye hai. Tumesikia neno lako ya kwamba kila mtu hakikishe anajipatia utakaso kwa Bwana, na saa ya kutakaswa ni sasa, saa ya kutengeneza na Mungu ni sasa. Unatupima katika mizani, unatupima katika mizani, na unaiona haki yetu imekuwa haki kwa kiwango gani. Umesema tukeshe kila wakati, ndipo tutapata kuokolewa. Tunaomba neema yako, neema yako.
Katika kupungua kwetu, tukamilishe kanisa katika kupungua kwetu. Roho wa thamani, unaliandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo, unaliandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo. Hata leo unatuandaa kwa kusema tujipatie utakaso kwa Bwana. Hata leo unatuandaa kwa kusema kesheni kila wakati, ndipo mtapata kuokoka. Kesheni kila wakati. Saidia mioyo yetu ikae mbele za Bwana tukiwa mahali kokote, tusiachane na Mungu, tusiachane na Mungu usiku, tusiachane na Mungu tukiwa kazini, tusiachane na Mungu tukiwa sokoni, tusiachane na Mungu tukiwa kwenye ndoa, tusiachane na Mungu tukiwa kwenye biashara, tusiachane na Mungu tukiwa njiani, tusiachane na Mungu tukiwa mjini, tusiachane na Mungu tukiwa kijijini. E Bwana, tuko mbele zako, tunaomba msaada wako katika jina la Yesu aliye hai. Kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunashuka chini ya miguu yako Bwana, tunashuka chini ya miguu yako Bwana, tunashuka chini ya miguu yako wewe utujuae. Sisi tu utupu na kufunuliwa mbele zako, tu utupu na kufunuliwa mbele zako. Wewe uliye na mambo yetu, wewe uliye na mambo yetu, ambapo siku inakuja siri za mioyo yote ya wanadamu itafunuliwa, siri za mioyo yetu itawekwa wazi, siri ya mioyo yetu itafunuliwa, siri za mioyo yetu zitafunuliwa. Saa inakuja, wakati unakuja, bado kitambo kidogo, bado kitambo kidogo, bado kitambo kidogo, siri za mioyo yetu zitafunuliwa. Yesu Kristo, tunaomba msaada wako. Tutakase Bwana, tutakase Bwana, tutakase Bwana, tutakase Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ya thamani, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ya thamani, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Neema zako na rehema zako, neema zako na rehema zako, tunanyenyekea chini ya mkono wako, tunanyenyekea chini ya msaada wako, tunanyenyekea chini ya neema yako. Yesu, usituache tupotee, usituache tukapotea Bwana, usituache tukapotea milele. Ulisema unawajua walio wako, unawajua walio wako, unawajua wanaokutafuta kwa moyo, unawajua ambao mioyo yao inakuelekea wewe, wote unawajua e Bwana. Tuko mbele zako wewe utujuae, tuko mbele zako wewe utujuae. Tunaomba rehema zako Bwana, tunaomba rehema zako Bwana, tunaomba rehema zako Bwana. Rikaramana mosaya mando rikomanda rabababa rekerebo shanda rabababa rikaramana mosaya mando rikomanda rabababa raposhenderebe rindo rabababa rekerebo shanda rabababa rikaramana mosaya mo rikoshanda rabababa raposheterebo rikaramana mosaya mando. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana anatuweka katika mizani, amekuweka katika mizani, ameniweka katika mizani, amenipima, ametupima, ametupima, anapima watu wake, anapima wanamwitao, anatupima Bwana, anatupima Bwana, akipima utumishi wako, akipima haki yako, akipima utakatifu wako, akipima upendo wako kwake, anapima Bwana, anapima, amepima, anapima, amepima. Yesu Kristo, tunaomba rehema yako, rehema yako Mungu wetu. Tuhurumie Baba, tuhurumie, tuhurumie, tupe kuongezeka, tuhurumie Baba, tupe kuongezeka. Bidii iliyokufa ndani yetu iongezeke, vile vimekufa ndani yetu Baba uviamshe. Tunakuomba Baba yetu, tunakuomba Mungu wetu, tunakuomba Yawe, tunakuomba Yawe, tunakuomba Yawe, tunakuomba Yawe, tunakuomba Yawe, tunakuomba Yawe, tunakuomba Yawe. Rikaramo shandarabo. Wanawake wa Yerusalemu walimlilia Yesu akibeba msalaba, akawaambia, jililieni nafsi zenu, jililieni nafsi zenu.
Jililieni nafsi zenu. Saa inakuja tutatoweka duniani. Saa inakuja tutatoweka duniani. Saa inakuja tutakuwepo tena. Saa inakuja, kitambo kidogo. Kila mtu alilia nafsi yake. Lilia nafsi yako, lilia nafsi yako. Lilia roho yako mbele za Bwana. Lilia roho yako mbele za Bwana. Rekerebo shandarabo. Rikaramana mosayamo. Rikomandara baba baba raposheterebe shandarabo rekerebo shandara baba baba rikaramana mosayamo raposhandara baba baba rikarabo shandara baba baba rekerebo shandara baba baba rikaramana mosayamano. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rikomando. Yesu wa rehema, Yesu wa baraka, Yesu wa msaada. Tulikuja duniani mara moja na mara moja tutatoweka duniani. Maisha yetu ni kama mvuke. Maisha yetu ni kama mvuke. Kuramana mosayama. Rekerebo shandara baba baba. Rimana mosayama. Rindorabo shandarabo. Rikarabaro shandarabo. Rikomando ramana mosayama. Tusaidie Bwana, tusaidie kukuweka mbele. Neno lako liongoze maisha yetu. Neno lako liwe taa miguuni petu. Neno lako lituongoze. Neno lako litulete mbele yako. Sio matatizo yetu yatulete mbele yako. Shauku yetu iwe ni kutafuta Mungu, kwa sababu vile tunavyovitafuta vitaharibika. Vile tunavyovitafuta vikatutenga na wewe, vitapotea, vitaharibika. Tutaviacha vyote, tutaviacha vyote, tutaviacha vyote. Shauku yetu iwe ni Bwana. Shauku yetu awe ni Mungu. Shauku yetu awe ni Mungu, ya kwamba tunakutaka wewe, ya kwamba tunataka Mungu, nataka kuishi Mungu, tunataka kuishi wewe. Rikomandorobo rekerebo shandarabo.
Mweleze Yesu yale unayoshindwa. Mweleze Yesu, naomba utakaso maeneo gani? Mweleze Yesu, mweleze Yesu. Mweleze kabla hujatoka duniani. Mweleze bado pumzi unayo. Mweleze bado pumzi unayo. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mimi ni wa hivi. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu. Ewe Roho wa mbinguni, uje, uje kwetu sasa, ufanye makazi yako ndani, ndani ya kanisa, ndani ya kanisa, ufanye makazi yako ndani, ndani ya kanisa. Ndiwe mwanga, ndiwe mwanga umulike, Nila kuchukiza, nila kuchukiza, mimi nijue ambavyo dhambi. Nila kuchukiza, ndiwe moto teketeza taka zangu zote, moyo na iwe sadaka ya Mwokozi, ya Mwokozi yote, ya Mwokozi, ya Mwokozi yote, moyo na iwe sadaka ya Mwokozi, ya Mwokozi yote, ndiwe umande na kwako tuta burudika, inchi kavu itaku, nchi ya moyo wangu ni yenye baraka, ni yenye baraka, nchi kavu itaku, kweli ni yenye baraka, ndiwe mwanga, ndiwe mwanga umuli, kweli nipate jikana, mengi kwangu yapungu, naomba nijalize, nijalize Bwana, nijalize, nijalize Bwana, mengi mengi kwangu yapunguka, nijalize, nijalize Bwana, ndiwe moto, ndiwe moto teketeza taka zangu, taka zangu zote, moyo na iwe, moyo na iwe sadaka ya Mwokozi, ya Mwokozi, sadaka ya Mwokozi, ya Mwokozi, iwe sadaka ya Mwokozi, ya Mwokozi, iwe sadaka ya Mwokozi, ya Mwokozi, moyo sadaka ya Mwokozi, ya Mwokozi, naomba iwe sadaka ya Mwokozi, ya Mwokozi, kweli moyo, moyo na iwe sadaka ya Mwokozi, ya Mwokozi yote. Makofi ya shukrani kwa Bwana. Tenzi namba 82. Tenzi namba 82, kisha tutaomba.
Asili ya mema, nitatua mzigo wako. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini hapo.
Naimba msalaba,
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo wako. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini hapo.
Rudia nyuma yangu, sema: E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, nasimama mbele yako, ninaomba uzifungue hatua za kiroho, uifungue miguu yangu ipate kuchukua hatua, ipate kuendelea mbele. Mahali nilipokwama, mahali niliposimama, mahali nilipofungwa, nisisogee mbele, nisitembee mbele. E Bwana, naomba unifungue katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Naomba unifungue katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Naomba unifungue, naomba unifungue, naomba unifungue, naomba unifungue.
Naomba unifungue, naomba unifungue, naomba unifungue, naomba unifungue, nifungue Bwana, nifungue miguu yangu, nifungue miguu yangu, ondoa minyororo kwenye miguu yangu katika jina la Yesu.
Nifungue Bwana, nifungue miguu yangu, nifungue miguu yangu. Ondoa minyororo kwenye miguu yangu katika jina la Yesu. Ondoa minyororo kwenye miguu yangu, kwenye hatua zangu, nipe kutembea.
Ondoa minyororo kwenye miguu yangu, kwenye hatua zangu, kutembea.
Hatua za kiroho ziongezeke, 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 ziongezeke katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hatua za kiroho ziongezeke, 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 ziongezeke katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nami nachukua ufunguo wa neno la Mungu, ninajifungua katika jina la Yesu.
Nami nachukua ufunguo wa neno la Mungu, najifungua katika jina la Yesu.
Ninakata minyororo kwenye miguu yangu kwa jina la Yesu.
Ninakata minyororo kwenye miguu yangu kwa jina la Yesu.
Ninakata minyororo, ninakata minyororo, ninakata minyororo kwenye miguu yangu katika jina la Yesu.
Ninakata minyororo, ninakata minyororo, ninakata minyororo kwenye miguu yangu katika jina la Yesu.
Ninamimina moto wa Yesu kwenye miguu yangu, minyororo yote ikatike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Namimina moto wa Yesu kwenye miguu yangu, minyororo yote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Minyororo yote ikatike kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Minyororo yote ikatike kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nafungua hatua zangu, nafungua hatua zangu, nafungua hatua zangu kwa jina la Yesu Kristo.
Nafungua hatua zangu, nafungua hatua zangu, nafungua hatua zangu kwa jina la Yesu Kristo.
Kuanzia leo nachukua hatua, mtu wangu wa ndani aanze kutembea, aanze kutembea, aanze kutembea, aanze kutembea katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika njia ya haki, katika njia ya wokovu, akielekea lango la uzima wa milele katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo nachukua hatua, mtu wangu wa ndani aanze kutembea, aanze kutembea, aanze kutembea, aanze kutembea katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika njia ya haki, katika njia akielekea lango la uzima, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila roho inayonipinga katika ukuaji wangu, katika hatua za kukua kwenye wokovu wangu, naziteketeza kwa moto wa Yesu.
Kila roho inayonipinga katika ukuaji wangu, katika hatua za kukua kwenye wokovu wangu, naziteketeza kwa moto wa Yesu.
Roho zote zinazonipinga nazichoma na moto wa Yesu, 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 nazichoma na moto wa Yesu.
Roho zote zinazonipinga nazichoma na moto wa Yesu, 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 nazichoma na moto wa Yesu.
Kila upinzani mbele yangu na uangusha kwa damu ya Yesu, na uangusha kwa damu ya Yesu.
Kila upinzani mbele yangu na uangusha kwa damu ya Yesu, na uangusha kwa damu ya Yesu.
Roho zinazonipinga katika maombi nisizungumze na Mungu, nazipinga kwa damu ya Yesu, nazipinga kwa damu ya Yesu, nazipinga kwa damu ya Yesu.
Roho zinazonipinga katika maombi nisizungumze na Mungu, nazipinga kwa damu ya Yesu, nazipinga kwa damu ya Yesu, nazipinga kwa damu ya Yesu.
Roho zinazonipinga katika kusoma neno la Mungu ili nisielewe siri za ufalme wa Mungu, nazipinga kwa damu ya Yesu, nazipinga kwa damu ya Yesu, nazichoma na moto wa Yesu, nazichoma na moto wa Yesu.
Roho zinazonipinga katika kusoma neno la Mungu ili nisielewe siri za ufalme, nazipinga kwa damu ya Yesu, nazipinga kwa damu ya Yesu, nazichoma na moto wa Yesu, nazichoma na moto wa Yesu.
Toka mapepo, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu.
Toka mapepo, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu.
Mapepo yanayonipinga, mapepo yanayonipinga nishindwe kusamehe kwa jina la Yesu Kristo, na wachoma na moto wa Yesu, na wachoma na moto wa Yesu, na wachoma na moto wa Yesu.
Mapepo yanayonipinga, mapepo yanayonipinga, nishindwe kusamehe kwa jina la Yesu Kristo, na wachoma na moto wa Yesu, na wachoma na moto wa Yesu, na wachoma na moto wa Yesu.
Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Nakataa moyo mbaya, nakataa moyo mbaya, nakataa moyo mbaya, nakataa moyo mbaya.
Nakataa moyo mbaya, nakataa moyo mbaya, nakataa moyo mbaya, nakataa moyo mbaya.
Eh Bwana, Niumbie moyo safi.
Ee Moyo safi.
Nataka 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 moyo safi uliokubeba wewe tu, Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nataka moyo safi. Uliobeba wewe tu. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Ninaomba neema ya kuendelea mbele, ya kukupenda sana, neema yako ya kushika neno lako, ya kushika neno lako, ya kutii neno lako, ya kukesha kila wakati, Roho yangu, mahali popote nitakapokuwa, iwe mbele za Bwana, iwe mbele za Bwana, iwe mbele za Bwana, iwe mbele za Bwana, mahali kokote, ikiwa usiku, roho yangu iwe mbele za Bwana, ikiwa ni mchana, niko kazini, niko kwenye biashara, niko shuleni, niko popote, naomba roho yangu iwe mbele za Bwana, iwe mbele za Bwana, iwe mbele za Bwana.
Ninaomba neema ya kuendelea mbele, ya kukupenda sana. Neema yako ya kushika neno lako. Ya kushika neno lako. Ya kutii neno lako. Ya kukesha kila wakati. Roho yangu, mahali popote utakapokuwa, iwe mbele za Bwana, iwe mbele za Bwana, iwe mbele za Bwana, iwe mbele za Bwana. Mahali kokote, ikiwa usiku, roho yangu iwe mbele za Bwana. Ikiwa ni mchana, niko niko kwenye biashara, niko shuleni, niko popote. Roho yangu iwe mbele za Bwana, iwe mbele za Bwana, iwe mbele za Bwana.
Nisaidie Bwana kukesha kila wakati, kila wakati, kila wakati, Maana ulisema utakuja kama mwivi, utanichukua kama mwivi, utakuja kama mwivi.
Nisaidie Mungu. Kukesha kila wakati, kila wakati, kila wakati. Maana ulisema, utakuja kama utanichukua kama Utakuja kama mwivi.
Bwana, saidie roho yangu kukesha mchana, kukesha usiku, hata katika mambo magumu, nikipitia magumu, naomba roho yangu iwe mbele za Bwana, iwe mbele za Bwana, kisiweko cha kunitenga na upendo wa Kristo, na upendo wa Kristo, na upendo wa Kristo, na kukataa dunia.
Bwana, saidie roho yangu kukesha mchana, kukesha usiku, katika mambo magumu, nikipitia magumu, naomba roho yangu iwe mbele za Bwana, iwe mbele za Bwana, kisiwepo cha kunitenga na upendo wa Kristo, na upendo wa Kristo, na upendo wa Kristo, na kukataa dunia.
Rudi nyuma yangu dunia, rudi nyuma yangu dunia, tamaa zote za dunia, rudi nyuma yangu, rudi na anasa zako, rudi nyuma yangu dunia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Rudi nyuma yangu dunia, rudi nyuma yangu dunia, tamaa zake za dunia, rudi nyuma yangu, rudi ama zote, rudi nyuma yangu dunia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nimeamua kubeba msalaba wa Yesu, naenda mbele, sitarudi nyuma, sitarudi nyuma, sitarudi nyuma, na kwenda mbele hata nifike mbinguni, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Nimeamua kubeba msalaba wa Yesu, naenda mbele, sitarudi nyuma, sitarudi nyuma, sitarudi nyuma, na kwenda mbele, hata nifike mbinguni, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako.
Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako.
Asante Mungu wangu.
Asante Mungu wangu.
Makofi ya shukurani kwa Bwana.
Hallelujah.